Naam, lakini kwanza ni taarifa ya habari za dunia nami Sarafina Robi. Jeshi la Ukraine limepuuza ripoti za mafanikio ya vikosi vya Urusi kaskazini mwa kitovu cha usafirishaji cha Pokrovsk katika jimbo la Donetsk. Haya yanajiri baada ya kikundi cha ufuatilianaji wa vita cha Ukraine jimbo la Deep kuripoti uvamizi kwenye korido mbili karibu na mji wa Dobropillia. Msemaji wa jeshi la Ukraine alizitaja ripoti hizo kuwa si za kuaminika, akisema vikundi vidogo vya wapiganaji wa Urusi vimekuwa vikiingia katika maeneo, lakini hiyo si sawa na kudhibiti maeneo. Ukraine imekubali kuongeza nguvu zaidi katika sekta hiyo ili kama jeshi lilivyosema waweze kumaliza makundi ya hujuma upande wa adui. Wafanyakazi wa Korea Kaskazini waliotumwa Urusi wameelezea mazingira yaliyopo kama ya utumwa, wakati ambapo Urusi inaongeza kutegemea uwezo wa kazi wa kigeni ili kustahimili vita dhidi ya Ukraine. Phyllis Mwatee na maelezo zaidi.
Ujasusi wa Korea Kusini unakadiria kuwa 10,000 waliwasili mwaka jana na wanadhani Pyongyang itatuma 50,000 kwa jumla. Raia sita wa Korea Kaskazini ambao walifanikiwa kutoroka waliiambia BBC kwamba walikuwa wamefungiwa katika maeneo ya ujenzi na walifanya kazi kwa muda wa saa 18 kwa malipo duni au bila malipo yoyote, kwani mapato yao yalitumwa kwa utawala wa Korea Kaskazini. Urusi vilevile imekuwa ikiitegemea sana Pyongyang kwa wanajeshi na silaha.
Viongozi wa Umoja wa Ulaya wametoa habari ya pamoja wakisema raia wa Ukraine lazima wawe na uhuru wa kuamua mustakabali wao, wakati ambapo kuna wasiwasi kuwa Ukraine inatengwa katika kongamano la Ijumaa baina ya marais wa Marekani na Urusi. Taarifa hiyo ambayo haikuidhinishwa na nchi ya Hungary pia ilisema mazungumzo yenye maana ya amani yanaweza tu kufanyika katika muktadha wa usitishaji mapigano. Umoja wa Ulaya unataka Rais Zelensky aliko kwenye mkutano kati ya Donald Trump na Vladimir Putin huko Alaska, wakati ambapo wanatarajiwa kujadili mabadilishano ya maeneo. Katika mahojiano na BBC, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas alisema makubaliano yoyote ya amani ya Ukraine ambayo hayakuhusisha nchi hiyo hayatatekelezwa. Rwanda imekanusha madai kuwa jeshi lake lilisaidia kundi la waasi wa M23 kuua zaidi ya raia 300 mwezi uliopita mashariki mwa DRC. Kigali ilitoa taarifa ya kukosoa Umoja wa Mataifa baada ya maafisa wa haki za binadamu kuvishtumu vikosi vya Rwanda kwa kusaidia M23 kutekeleza mauaji wakati wa mashambulizi kwenye vijiji kati ya 9 mpaka 21 mwezi Julai. Rwanda ilisema madai ya jeshi lake kushiriki katika mauaji ni ya uongo, huku ikishutumu Umoja wa Mataifa kwa kushindwa kuwalinda raia walioathiriwa na ukosefu wa usalama mashariki mwa DRC. Alfred Lasteck na maelezo zaidi.
Shutuma za M23 zinakuja wiki moja baada ya serikali ya DRC kukishtumu kikundi cha M23 kukiuka kanuni na kufanya mashambulizi na mauaji ya raia, jambo ambalo upande wa M23 imelikanusha. Taarifa ambazo hazijathibitishwa zimetolewa na M23 zikidai kuwa askari na vifaa vya kivita vilionekana katika maeneo ya Kindu kuelekea Kivu Kusini, Kinshasa kuelekea nchini Burundi na Kisangani kuelekea Kivu Kaskazini. Msemaji wa jeshi la DRC General Sylvain Ekenge ameambia BBC kwamba jeshi litajibu kuhusu tuhuma hizo. Haya yanatokea wakati pande zote mbili zikitarajiwa kurejea kwenye meza ya mazungumzo.
Naam, hii ni BBC.
Na taarifa habari imesoma kwako na Sarafina Robi. Haya ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ambayo inasikika moja kwa moja kupitia FM. Ukiwa pale Nairobi ni 93.3, Mombasa ni 81 88.1. Kwenye tovuti yetu ya bbcswahili.com vilevile unatupata moja kwa moja kwenye ukurasa wa Facebook wa BBC Swahili. Ukiwa Tanzania unatupata vilevile kupitia Abood FM na CGFM na Classic FM. Huko nchini Uganda ni Voice of Karamoja na vilevile Voice of Busoga, na ukiwa pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Beni ya Muungano vilevile. Shukran sana msikilizaji kwa kujiunga nasi. Mimi ni David Nkya na mwenzangu ni Caro Robi. Caro, habari ya kwako?
Nzuri sana David, wewe?
Niko salama kabisa, karibu.
Sadakta. Msikilizaji, tunaanzia huko Marekani ambako Wademokrat wamemshutumu Rais Donald Trump
Kwa hatua yake ya kutuma jeshi la ulinzi wa taifa katika mji wa Washington DC kwa madai kuwa uhalifu umekithiri na kuvuka mipaka katika mji huo na kuna haja ya kudhibiti hali kwa kuwafurusha watu wasio na makazi. Meya wa mji huo Muriel Bowser amesema hatua hiyo ni ya kutia wasiwasi na kukanusha madai kuwa uhalifu mjini humo umeongezeka maradufu na magenge ya uhalifu wanautawala. Muda mfupi uliopita nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya Marekani Mubelwa Bandio kupata picha kamili.
Kwa wengi imekuwa ni kitu kipya. Ukumbuke kwamba hii ilipata kutokea, lakini ilikuwa ni miaka mingi huko nyuma. Ilikuwa mara mwisho tukio hili lilitokea ilikuwa ni mwaka 1989. Kwa hiyo wengi hawakumbuki kuhusiana na sheria ambayo imetumika ama kifungu ambacho Donald Trump ameweza kukitumia. Wameshangazwa, lakini bado wanaendelea kujifunza. Kama ambavyo nisema, nafikiri Rais Donald Trump ni kati ya rais ambaye amefundisha uraia bila kujua. Watu wengi sasa wanaanza kujua ni sheria gani ameitumia, ni kwa muda gani anaweza akatumia hivi, ni kwa nini, ni mamlaka gani yuko nayo kuhusu National Guard na watu wengine. Kwa hiyo ni kama vile wengi wapo ambao walikuwa wameshangazwa licha ya kwamba alikuwa akilizungumzia kwa muda mrefu, lakini kuliona likitokea, naona kumekuwa kuna maswali mengi, lakini wengi sasa wanaanza kufikiria kweli anayo mamlaka na kama anayo ni kwa muda gani?
Naam, na je, ni kweli kuwa Washington DC inakabiliwa na viwango vya juu vya uhalifu kama anavyodai Rais Trump?
Hapana, nafikiri kwa takwimu za kutoka katika serikali kuu zilikuwa zinaonyesha kwamba crime zimepungua kwa takriban miaka 30. Kufikia mwaka jana zilikuwa katika kiwango kidogo zaidi kupata kuwepo kwa miaka 30 iliyopita, lakini matukio machache kadhaa ambayo yamemgusa Rais Donald Trump mwenyewe au watu wake wa karibu zaidi ambayo yameonekana kukera na akaonekana kutaka kutumia kile ambacho alipata kukizungumza kwa miaka kadhaa, kwa sababu nafikiri ni tukio tu la juzi ambalo aliposti la huyo kijana ndio ambalo lilimuumiza.
Lakini ukitizama kwa jumla, tatizo la watu wasio na makazi sio tu Washington DC, lakini Marekani kwa jumla ni kubwa kiasi gani?
Kwa Marekani ni kubwa, na limeongezeka kwa siku za karibuni. Nafikiri pamoja na mambo mengine, baada ya gharama za maisha kupanda 2023 ndio kwa mara ya kwanza tukawa na kiwango kikubwa zaidi cha watu wasio na makazi. Liongezeka kwa mwaka mmoja, tuliongezeka kwa takriban asilimia 12. Kwa hiyo tunazungumzia takriban watu zaidi ya 650,000 hawana makazi hapa. Na hiyo ni namba ambayo imeongezeka pia ukilinganisha na hivyo kwa 2019 imeongezeka kwa takriban asilimia 23. Lakini si changamoto sana katika miji ya DC kama ambavyo ipo katika jiji la DC kama ambavyo ipo katika miji mingine. Katika majimbo yote 50, jimbo la New York na California inachukua robo ya watu wote ambao hawana makazi nchini Marekani. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo zina changamoto kubwa kwenye swala la uhalifu. Kuna miji mingi ambayo ina changamoto kubwa, lakini si DC.
Tuliona miezi hivi karibuni kutokana na agizo la Rais Trump katika maeneo kama Los Angeles kulikuwa na kufurushwa na hii kamata kamata ya ilikuwa ni wahamiaji, ikidaiwa kwamba ndo wanaosababisha viwango vya juu vya uhalifu katika miji muhimu kama hiyo. Lakini sasa darubini imemulikiwa kwenda Washington DC. Tutarajie kwamba pia na miji mingine italengwa katika maagizo na hatua za Rais Trump kuonesha kusafisha muonekano wa Marekani kwa jumla, kwamba urudi katika hali yeye ambayo anaiona pengine ya Wamarekani halisi zaidi.
Donald Trump angetamani kufanya katika sehemu nyingine, kwa sababu ukiangalia katika suala la uhalifu, miji kama jimbo kama la New Mexico ili limekuwa likiongoza kwa miaka mingi, Alaska wakiongoza kwa miaka mingi, lakini kwa nini ana uwezo wa kufanya anayofanya DC asiweze kufanya huku? Ni kwa sababu DC kama mji na sio jimbo, ndio sehemu pekee ambayo National Guard ama ni kama JKT yetu hapa iko chini ya utawala wa rais, na ana uwezo akaitumia hicho kipengele chake ambacho kimetumika hapo kuweza kuactivate hiyo jeshi. Kwa hiyo sitegemei kwamba anaweza akafanya katika sehemu nyingine, kwa sababu ni mpaka anaruhusiwa kufanya hivyo kwa ombi la governor, na DC hakuna governor, kuna mayor tu. Kwa hiyo ana mamlaka fulani ndani ya jiji la DC ambayo hana katika jimbo lingine lolote. Kule kwingine kote anaweza akafanya baadhi ya mambo, lakini hataweza kufanya kile ambacho anakifanya Washington DC, kwa sababu vitu vingi ndani ya Washington DC viko chini ya rais pamoja na bunge. Licha ya kwamba hana wingi katika bunge, lakini anaweza akashawishi baadhi ya mambo yakaweza yakapita, lakini si mamlaka ambayo iko nayo, si nafasi ambayo iko nayo katika majimbo mbalimbali.
Mubelwa, iwapo litatekelezeka, kipi kitabadilika katika muonekano wa mji wa Washington DC?
Kwanza watu watambue kwamba hata likitekelezeka, sheria inasema kwamba anaweza kuinvoke kwa saa 48. Baada ya hapo inabidi aende bungeni ili kuweza kupata kwa zaidi ya saa 30, na bungeni hana idadi hiyo ya kutosha kuweza kufanya zaidi ya siku 30. Kwa hiyo nafikiri haya ni mabadiliko ya muda mfupi ambayo anayatafuta, na pengine tukaona, sidhani kama kutoka kuna mabadiliko makubwa zaidi ya kwamba watu waliokwenda Washington DC jana wameweza kuambia kwamba kulikuwa kuna hali Ya wingi wa askari kuliko watu. Pengine kitu kilichobadilika hivi sasa ni kwamba DC kidogo imekuwa wazi zaidi na si watu wengi watakwenda kuitembelea kwa sababu si watu wengi wanaamini katika kinachoendelea pale.
Kwingineko, mapigano makali yamezuka upya kati ya jeshi la Kongo na waasi wa kundi la M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo licha ya makubaliano ya amani ambapo Kinshasa na M23 walitia saini tamko la kanuni la kusitisha vita mnamo Julai 19 huku akijulisha kusainiwa kwa makubaliano ya amani mwishoni mwa mwezi Juni. Kutoka Goma, Chube Ngorombi na maelezo zaidi.
Ni tangu Ijumaa juma lililopita hadi sasa ndipo mapigano hayo yalishuhudiwa katika maeneo ya Mwenga, Walungu na Mulamba kati ya majeshi ya Kongo na M23 katika mkoa wa Kivu Kusini, karibu kilomita 80 kusini magharibi mwa Bukavu, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. M23 wameshuhudiwa pia kuwa walisukuma wanamgambo wa Kongo na vikosi vya wanajeshi wa FARDC katika mkoa huo baada ya mapigano yaliyohusisha silaha nzito na nyepesi, kulingana na vyanzo vya ndani na vya usalama. Pacific Kararuka kutoka mashirika ya kiraia mkoani Kivu Kusini ameshuhudia mapigano hayo mkoani humo, akijulisha pia kuwa kuzuka kwa mapigano hayo kumezua wasiwasi.
Vita kabisa vinaendelea Muzinzi, Mulamba, Kaniola, hizi siku zote moto ni moto. Tunajiuliza kwa nini sasa wakati wanaenda Doha, Katari kutafuta usalama na wamesaini mikataba kule, ila mpaka kwa sasa wangali tu wanaendelea kupigana. Yawezekana kule wanaamini kwamba kule hakutatoka makubaliano. Ile yote kabisa imeleta tena ingine uoga.
Vyanzo vinashuhudia kuwa makundi hayo yanayopigana yalizidisha wapiganaji wao na vifaa vyao vya kijeshi kwenye uwanja wa mapigano Kivu Kusini tangu Jumapili. Vikosi vinavyopigana vinashutumiwa kuwa vinatumia silaha nzito na nyepesi, lakini pia mabomu. Hata hivyo, hakuna mmoja wa pande hizo mbili zinazopigana aliyetoa takwimu za muathirika. Lakini katika taarifa ya msemaji wa M23 Lawrence Kanyuka, walishutumu Kinshasa kwa kufanya ujanja wa kijeshi wenye kukera kwa lengo la mzozo mkubwa katika maeneo ya Kindu Shabunda, Kinshasa, Bujumbura, Kisangani, Walikale na Kalemie Uvira, hali ambayo vijana wanaopigania mabadiliko na demokrasia na amani mashariki mwa DRC wamelani vikali, wakitaka pande zinazopigana lakini pia mashirika ya kiraia na upinzani kukaa kwenye meza moja ya mazungumzo nchini Kongo kwa lengo la kuimarisha amani na usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kama anavyojulisha mmoja wa vijana hao Clovis Mtuva.
Yani ni wakati sasa ya kusema sisi wote tuweze kuzungumuza, iwe mazungumzo ya Wakongomani, kwa sababu huko hakuna solution kwa shida zetu. Vita inaendelea na wameweza kusinyia hiyo mikataba. Ndio maana mimi naomba tuanze kwenye mazungumzo, na wakati mazungumzo itakuwa, vita pengine itaweza kukomeshwa ambapo iko mazungumzo ya Wakongomani ambayo itakuwa ndani ya Kongo yetu, na watu wote watakaa kwenye meza na wanazungumza, kila mtu analeta shida na tunapata solution.
Itakumbuka tangu kuibuka tena kwa mapigano mnamo 2021, M23 imekamata eneo kubwa la mashariki mwa DRC pamoja na miji mikubwa ya Goma mnamo Januari na Bukavu mnamo Februari 2025. Huko zaidi ya watu milioni 2 wamekimbia vurugu mashariki mwa DRC tangu Januari, kulingana na ripoti ya ofisi ya Umoja wa Mataifa kwa uratibu wa masuala ya kibinadamu yaliyochapishwa mwishoni mwa Julai, jambo lililopelekea pia watetezi wa haki za binadamu kujulisha malalamiko yao. Patrick Nguka ni mtetezi wa haki za binadamu mashariki mwa DRC.
Ni mshangao, hawaheshimu mkataba ya kunyamazisha silaha. Watu wamekufa, wengine wamebakwa, kuna watoto wamepigwa masasi, kuna watu wa mpaka sasa hatujui wapi wiko. Niyo ambao tunaangalia kuna upungufu wa ukweli. Tuwe wazi, government hiyo wazi, M23 iwe wazi, iwaambie watu nini kwa kweli inapenda na government ni nini ambayo nayo inapenda yafanyike ili vita iweze kusimamishwa na tuweze kuwa na amani.
Haya yanashuhudiwa wakati pia mkoa wa Ituri unakabiliwa na tishio linaloongezeka linalohusishwa na uwepo wa vifaa vya kulipuka visivyojulikana katika maeneo ya mgogoro, ambayo pia imepelekea mamia ya raia kuuliwa kikatili na maelfu kuyahama makazi yao kwa miongo kadhaa. Chube Ngorombi, Dira ya Dunia BBC, Goma.
Matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu leo jioni, Rais Donald Trump ashutumiwa kwa hatua yake ya kutuma jeshi la ulinzi wa taifa kufurusha wasio na makazi katika mji wa Washington DC kwa madai kuwa mji huo unatawaliwa na magenge ya wahalifu. Viongozi wa Ulaya wameonya dhidi ya mipaka ya Ukraine kuchorwa upya kwa nguvu siku mbili kabla ya mkutano wa kilele wa viongozi wa Marekani na Urusi kuhusu Ukraine. Hii ni BBC.